Yeah.
Mafekeche ya kitaa, mafekeche ya kitaa.
Yeah, dakika ya 19 tumewahi sana leo kwenye Mafekeche ya Kitaa eh?
Yes, yo.
Kwa sababu tulichelewa kuanza pia kwenye ya leo kali eh?
Ndio, ndio.
Aha.
Ehe.
Tunaye Man Fongo kaja mwenyewe anakwambia bwiza. Man Fongo, habari za siku chache, sio nyingi sana eh? Kama miezi miwili mitatu.
Miezi miwili hivi.
Umebadilika.
Kawaida.
Imekuwaje kwanza kichwani style hiyo?
Staili meneja wangu ndo aloniweka staili hii, kwa sababu mara kwanza nilikuwa nimeweka kama hivi. Ila wakaniambia toa hiyo Man Fongo hiyo bwana, kidogo twende twende kidogo, maana walikuwa wanatuona kama wauni wauni.
Mm.
Sasa hivi kidogo ushakuwa star Fongo, sasa weka sasa hii ndo nakopo tamu.
Sasa hiyo sio kama ndio imezidi.
Aha.
Yeah.
Kwa hiyo hapo haina tatizo sasa hivi.
Hii haina tatizo.
Sio hiyo ndio ya kiuni zaidi hawajakwambia watu mtaani.
Hata mimi ndo naona.
Amna. Ya kiuni zaidi wakati muona kabisa kitu blandi baba.
Kitu kimeiva.
Kitu black.
Kitu kimeiva, kitu blandi kabisa baba.
Eh.
Tayari sana.
Lakini hiyo muunganisha hiyo.
Sasa sijaunganisha za kwangu hizi. Wewe njoo angalia hapa kama kumeungwa.
Hujaunga. Mbona ulikuwa una nywele fupi jamani? Juzi juzi tu hapa.
Sasa sikuna mafuta kibao, si mafuta ya kuuza yale watu wanakuuza tu.
Ah.
Dakika sifuri. Manager amenichukulia mafuta yangu yale, kaenda kuchukua supermarket yale kama bei gani vile manager yale umenichukulia mafuta umeniletea.
Meneja bisho hivi anawezaje kwanza kufanya kazi zako? Meneja anaonekana bisho.
Sana sana.
Manager blazameni sana hadi anapitiliza.
Mnyamwezi, Mnyamwezi.
Eh,
Mnyamwezi eh?
Kodi zimezingatiwa au vipi bwana?
Yeah.
meneja Mnyamwezi.
Gabi, tutazungumza kikao cha familia na Zari baadaye.
Eh? Eh.
Kuhusu meneja au kuhusu
Kuhusu meneja utatuambia lolote kuhusiana na meneja.
mimi?
Kama vile tumechanganyikiwa sana meneja, turudini kwa Man Fongo.
Na kweli.
Na bana tuko na Mnyamwezi kabisa.
Man for wise.
Man Fongo.
Man Fowise, Man
Mzee wa
Yeah, miaka ya
Fongo, mtu mbaya, mzee wa
Bwiza.
Kobe hiyo.
Bwisa.
Miaka ya Kobe.
Bwiza.
Kama kawa za utokako.
Kama kawa. Mungu anasaidia.
Maisha yakoje?
Maisha ndo vile vile, hapa kuchi pana kucha, ndo vile vile tu.
Sanaa nayo inasemaje?
Sanaa ndo hivyo hivyo, Mungu anasaidia kwa sasa hivi. Kama hivi tumeachia kazi yetu ina wiki moja na upukupuku.
Mm.
Ya ukiangalia matokeo yake mazuri mtaani inasumbua, na ukiangalia hata katika mambo ya YouTube channel kama ipo fujo hivi kidogo.
Eh.
Yeah.
Ila mi naona Man Fongo kama yani hajarudi kama yule Man Fongo yule tulomzoea yule. Bado. Au ndo yale aliyosema makabila ulibahatisha.
Yaani sisi ndo kawaida yetu, yani sisi tunaweka ngoma juu ya ngoma.
Ehe.
Sasa usiwe na haraka ukataka kutoa ngoma hii afu kesho tena ukataka tena kutoa ngoma nyingine. Tunawapa nafasi. Ndo kwanza nina wiki moja tu.
Ehe.
Ila unaangalia mwenyewe jinsi YouTube channel
Unaangalia upepo, unaangalia upepo.
Ngoma kali.
angalia YouTube channel inavyosoma.
Eh.
Hakuna msanii wa Singeli ana wiki moja au ana siku nne ana K100.
Mm.
Sasa mimi na siku mbili tu nina K100. Sasa hivi ukiangalia na K100 na sui 80, kwa ina maana na wiki moja na siku mbili sijui.
Mm.
Hapo na 100,000 na.
Na upukupuku yani.
Uko mbali.
Yeah,
Bana, kati ya ngoma ambazo nishawahi kuzisikiliza za Man Fongo na ambazo nikisikia pia huwa nafurahia ni pamoja na Lau Nafasi.
Mm.
yeah.
Mm.
Hata mimi.
Hii ngoma wakati tunaifanya ulikuwa umekula kitu gani? Na kama katika kuandika ulikuwa na nani?
Aliwaza nini?
Lakini je, uliwashirikisha wale ambao walifanya ile Lau Nafasi ambayo ni ya kwanza kabisa ile kwamba nitarudia nyimbo yenu, nitaweka kionjo kwenye ngoma yangu?
Ya, kwa sababu katika mziki wetu wa Singeli jinsi ilivyo, kwa mara kwanza tulikopo bado mziki wetu hujaanza, yani kuna watu wengi walikopo wajaenda kujiandikisha BASATA kwa mara ya kwanza. Sasa mwisho wa siku sisi katika harakati za kupambania mziki wa Singeli tukaona kila siku tunaambiwa mziki wetu wa kiuni, mziki wetu wa kiuni. Na sisi wasanii wa Singeli ukianza kutupa mlolongo mzunguko mkubwa inakopo unatupa hali ngumu sana, si unajua?
Mm.
Ule mzunguko nyinyi mnataka shortcut.
Kwa sababu ukiangalia hata katika mziki wetu wenyewe hakuna ambacho tunachokipata kama kikubwa kama wenzetu wa wengine ambao wa Bongo Flava. Yaani kweli tunapata kama hizo milioni 2, milioni 1.5, lakini tofauti na msanii wa Bongo Flava. Ukisikia msanii wa Bongo Flava show zake unasikia bwana kapiga milioni 5, milioni 3, milioni ngapi kwenda juu. Kwa hiyo utakuta msanii wa Singeli na msanii wa Bongo Flava katika kipato kuna utofauti. Umeona?
Sababu ni nini?
Nitakupa huko huko tutakwenda. Ngoja kwanza nikupeleke huku kwanza ambapo ulikuwa umeniuliza.
Mm.
Umeona bwana? Tulikuwa tunaongelea kitu gani kwanza kwa sababu ushanikatisha.
Makubwa.
Lau Nafasi.
Mla nafasi.
Ulipiga kitu gani siku hiyo?
Ehe.
Man Fongo bwana, na leo umepiga nini?
Anaachi vituko.
Kinachokusaulisha na sekundi tu ndugu yako.
Yani kanileta huku afu kanirudisha huku.
Jamani. Ehe.
Sasa mimi nikiwa katika point inabidi uniachie katika point nikupeleke mule mule
Haya twende. Ili
Lau
ili uje nani,
usisahau material.
nafasi.
umeona bwana?
La unafasi sasa katika sisi wasanii wa Singeli na wasanii wa Bongo Flava, wao wanakuwa wanapata kipato kikubwa, si kipato kidogo. Kwa hiyo ukisema sisi tutoke hapa twende tukakutane nao pale viongozi, bwana mimi nataka nitoe ngoma hivi na hivi. Kwa hiyo sisi tukaamua tufanye kama cover. Umeona? Kama cover, lakini tukasahau pale kuandika nini? Kuandika cover. Kwa mwisho wa siku wale watoto wake nao wakapitia kwa huku kwa sababu si wanaijua sheria.
Wakamind.
Wakamind.
Wakamind, umeona. Kwa hiyo sisi tulikopo tunalengwa kutangaza muziki wa Singeli uzidi kuwa mkubwa. Na hata kama kuna mababu wa miaka nyuma ambao wakisikiliza muziki wa Singeli wanakuwa wanaelewa kabisa hawa vijana wanaimba, lakini kwamba muziki huu bado hujapata support ambapo uweze kuwafikia kwa watu wengine tofauti tofauti. Kwa hiyo tukaona basi ngoja tuchukue maneno haya tukiweka hapa la nafasi itakuwa imetengeneza kitu kizuri. Hata kama Zari akisikiliza anasema da, hapa nakumbuka kipindi kile nilikopo na mchumbangu tupo shule ya msingi ile.
Nakumbuka kipindi.
Inakopo inatengeneza kitu kizuri kwa atakopo ataupenda muziki wa Singeli. Kwa hiyo ndio hivyo tukaamua kuweka mambo yetu yale utamu utamu na udambu udambu kuingizia kwa mwisho mwisho. Wenyewe wakasema bwana hapo inabidi tuzingatie kidogo mazingira, ndio maana kwa kuna ugumu kidogo pale, nika kidogo kama nimekaa kimya.
Kwa hiyo saizi hata kwenye show perform.
Tuliamaliza hayo kidogo katika kukaa kaa, tuliamaliza vizuri.
Mliamalizaje kwamba mtakuwa mnawapa kidogo, mliomba tu radhi wakaelewa?
Kwa sababu sisi tulikuwa tupo katika malengo ya kupambania muziki wa Singeli ufike pale. Kwa sababu hata kesho kutwa utapokuja kusikia Man Fongo bwana hayupo bwana, lakini nimeacha pengo langu na kuna wadogo watafuata nyayo zangu. Kwa hiyo nikamwambia bwana inabidi tufanye hivi na hivi na mazingira, mimi sina kitu au sio bwana. Kwa hiyo tumeishi wenyewe tukiujamaa ambapo vitu havitakiwi hata kuongea katika media.
Kufanya cover ya
Ukitaka kuwaza sasa ndo unakopo unaharibu, kwa sababu sisi wasanii wa Singeli bado wengi sana hatujatengenezewa mifumo ile mikubwa ni kuaminika katika watu wengine. Kwa hiyo sisi tukapo tunataka kutengeneza mfumo wa kuaminika kwamba mzee yote akisikiliza ngoma naomba nipate lau nafasi, ataona huyu mtoto kakumbuka nini hadi kaimba hii, au nani alomwambia aimbe kitu hichi, nani alomshauri aimbe nyimbo hii, kwa sababu zama zake huyo alikuwa bado mdogo kabisa. Kwa hiyo ina maana kuna kitu tunakopo tunakitengeneza katika muziki wetu.
Mtu anatamani kuendelea kuusikiliza wimbo wako, unafanya vizuri.
Yeah.
Sasa Man Fongo, watu wanasema sana kwamba jina lako liko pale pale.
Ndio.
Nyota imeshuka. Huyu huoni kama kuna tatizo hapa, kama kidogo kanyota kana shake.
Hakuna tatizo hapo katika nyota. We nyota unaziona zipo ngapi hapo hadi moja imeshuka au mbili?
Yaani katika zile riziki mafungu 7 mimi naona zimebaki mbili tu. Pumzi na ile mkono kinywani.
Hapana. Hapana kitu kama hicho, kwa sababu ukisema hivyo inakuwa ni uongo. Hebu kwanza angalia kwanza na wasanii wengine wanaishi maisha gani na Fongo anaishi maisha gani, afu utaona utofauti wake.
Sasa si maneno ya wanazengo, kwa sababu bwana Man Fongo saizi sio yule wa zamani.
Wanazengo. Wanazengo wanaongea wanazengo. Kwa Man Fongo si ndio unakutana naye na hapa unanikuta kama hivi nilivyo na nimekuja katika interview.
Show zipo.
Show zipo kama kawaida na hapa nilipo kesho asubuhi tunaondoka, nitakopo na watu wangu huko wapi Geita au wapi kule?
Kasha delete file la show.
Jamani.
Yeah.
Meneja wapi?
Meneja si yupo
Yake jana meneja wake.
Sasa ndio maana tunatengeneza kwa sababu mmekuja sasa katika biashara, mmeniuliza biashara na mimi nakwambia ni biashara.
Meneja wapi? Unaheshimu mamlaka.
Yeah.
Kwa hiyo hiyo anatakiwa ongee meneja.
Kwa mambo
hivi yule mganga wako ambaye alikuwa anakuboost mpaka akafanya vizuri sana na ngoma yako ile ya kwanza, ulivyogombana naye
Yuko wapi?
Yaani hakuna tofauti na mara kwanza na sasa hivi.
bado uko naye au
Hakuna utofauti tena, sasa hivi ndo kuna utamu zaidi kwa sababu yani sasa hivi ndo tunapiga show za hela kubwa.
ugomvi umeisha na yule mganga?
Mganga. Mimi bwana sina mganga babu, ila mimi nawatisha tu kwa sababu akiangalia mwezi umeona hapo chini nimekuja na nini?
Ona mashine.
mzinga kali.
Ndinga kali.
Ule uchawi wa mzungu ule babu.
Amna, ila Man Fongo bwana akubali tu kwamba yani mwanzo alikuwa vizuri sana tofauti na sasa hivi, kwa sababu mashabiki nje ndio wanasema na sisi tunakuletea vizuri kimziki.
Vizuri kiera au vizuri kimziki sasa?
Yani sasa hivi hata hizo show, kwa zamani ulikuwa unafanya show hapa, sasa hivi ndio umesema kwamba unaanzia Geita, kwamba yani hapa umeona kwamba hawakukubali sana mpaka unaenda Geita.
Sasa yani kwamba huko hapa huwezi ukaanda show hapa wakati hapa bado nina hela zangu nyingi sana. Ndo kwanza nimeachia ngoma juzi. Yani hapa nina hela zangu nyingi. Yani nikisema nitaka niandae hapa show, inabidi niandae production nzuri, yani najua kabisa wadau wangu wanakuja vipi kumpokea Man Fongo. Kwa hiyo unakopo una haraka,
Kiwanja cha burudani pale Da Live.
Da live.
yani una haraka ni ya kuchukua hela. Yani mimi bado sina haraka kuchukua hela Dar es Salaam.
Kumbe bado una haraka.
Ya na
Watu wanasema sasa hivi mziki wa Singeli umekuwa kama mziki wa taarab, wakiwa na maana kwamba wanamuziki wa Singeli sasa hivi mnaimbana sana, mnapigana sana vijembe kama zamani kipindi kile cha wakina Malkia wa Mipasho, kama wakina Khadija Kopa, marehemu Nasma Hamis Kidogo. Hii inakaaje kwenye Singeli? Tunapandisha au tunaushusha kabisa mziki wa Singeli?
Inakuwa kidogo inatengeneza tengeneza kwa sababu kwa mwingine ukimwimba mwenzio na mwingine nako anatamani da yule akija atamuimba vipi? Umeona? Kwa sababu kila mtu kashatengeneza mafansi wake. Sasa wewe ukimwimba Fongo afu mtu anakopa anategemea Fongo akija atakuimba vipi na wewe. Sasa mimi kama nikija nikiwa sija kuimba inakopo haijatengeneza utamu utamu, umeona? Ila inakopo inatengeneza bifu afu bifu la katika hela. Mimi hata kama ukinimba Man Fongo kafanya hivi mimi naona Kawaida, kwa sababu unakopo hata kama mtu kanisahau umemkumbusha kuna mtu anaitwa Man Fongo.
Unadhani mashabiki ambao wanawasikiliza nyinyi wanategemea kuimbana kwenu tu ndio watakuwa wameburudika na mziki ambao mnaimba, au wanahisi kwamba mziki wa Singeli wana muziki wake sasa hawana jipya zaidi ya kuimbana?
Ukisikiliza mziki wa Singeli wapo wasanii wengi. Kuna wenye majina na ambao hawana majina, na kuna chipkizi na ambao walikopo wapo katika level zao za juu. Sikiliza mziki alafu utamuelewa kila mtu. So kwamba kila nyimbo lazima mtaje mtu jina au mzungumzie mtu. Kuna wengi sana wanaimba mziki vizuri na hamtaji mtu yote jina na mziki upo vizuri. Na hakuna mtu anayemwimba mwenzie, wengi sana. Sasa hivi kuna watoto wanaitwa sio kina Meja, anakuja sasa we mamu, yani wanaimba vizuri na mtaji mtu
Na nasikia wimbo wako ujao amekutungia yeye.
Nani?
Wimbo wako unaotaka kutoka utakao kuja baada ya Chungu Tamu. Kakutungia Meja.
Meja.
Habari ninazo.
We, nani kakudanganya hivyo?
Anidanganya nani Man Fongo na kama kweli?
Mimi Man Fongo. Hivi unamjua Man Fongo?
Tena umesema mwenyewe afu umesahau.
Kasema hapa hapa, hata mimi nimemsikia.
Sio hapa alisema.
Alisema.
Alisema ya.
Yaani nimesema kuna watu wanajua kuimba.
Sio hapa. Sio hapo alisema
wanaweza kaimba nyimbo zao, lakini mwisho wa siku wasikutaje jina wewe bwana Odo si kafanya nini? Kwa sababu haina haja wewe kusema Odo kafanya nini wakati wewe watu wanamjua Odo.
Na wewe ulianza kumkubali Meja baada ya kuimba Mamu, na wewe ukiangalia tena ndo unapenda Mamu.
Una Mamu.
Ile Mamu
Si umeona tena, yani ndo mazingira yanavyoenda.
Nani Man Fongo ulivyo sasa hivi umesema umerudi kivingine tena na vibe kubwa.
Yeah.
Kuna wasanii kama wanasema Odo, kuna Meja, kuna wakina, kuna Chip, yani kuna wasanii wengi wa Singeli wanaimba vizuri.
Na wanaimba vizuri na hamtaji mtu wote jina.
Haya basi tutoke kwenye majina. Sasa wewe umejipangaje na hawa wasanii wa sasa hivi ambao wazuri? Wewe mwenyewe unawakubali, umejipangaje katika ulivyorudi?
Yaani mziki ni biashara tu siku zote. Yeah, yeye Meja amekuja atatengeneza fansi wake na walikuja kibao hapa nyuma. Umeona wamekuja kibao. Lakini nini kinachotakiwa ni kutengeneza brand yako na kujua kabisa mimi nafanya biashara yangu vipi. Hakuna mwingine Man Fongo, Man Fongo atabaki kuwa Man Fongo.
Man Fongo hizo.
Man Fongo hizo. Sasa unaposema kwamba atabaki na fans wake.
Yeah.
Unahisi fans wako bado wapo wale wale wa kipindi kile watakopo bado na wewe mpaka sasa hivi?
Yaani mziki ndio ulivyo. Mimi nimetoka na fans wangu bado sijaanza kupigwa redioni wala kupigwa katika TV, yani na fans wangu Uswahilini nipo nao. Hadi leo hii wananisikiza katika redio, ina maana hatua kubwa sana. Kwa hiyo inabidi nao waanze nao wafikie vitu nilivyovipitia mimi kwa ndugu zangu wa Uswahilini ambao walivyoniheshimu.
Man Fongo.
Man Fongo miaka ya Kobe. Yeah.
Man Fongo. Mimi bana mmoja kati ya washikaji ambao kwanza ni shabiki yako.
Sema Zari wewe mchokozi sana.
Fongo. Mimi ni mmoja kati ya washikaji ambao ni shabiki yako sana.
Ndio.
Na natambua safari yako ya mziki ilivyokuwa imeanza mpaka hapa umepofika na unapofanya mziki. Waswahili wanasema maji hufuata mkondo. Wakiwa na maana kwamba kuna vitu huwa vinashabihiana. Ngoma yako mpya nimesikia umefanya na Chid Benz.
Ndio.
Na ni ngoma kubwa sana.
Yeah.
Kipi ambacho ulikifuata kwa Chid Benz ukasema nikimweka Chidi humu hii ngoma itakuwa ni kubwa sana na itakuwa nzuri ya kutosha kuhakikisha kwamba watu wataamini kwamba ninachokifanya ni kikubwa kuliko kile ambacho nishawahi kukifanya, na nini ambacho kilisababisha mchague Chid Benz na sio mwanamuziki mwingine?
La kwanza, Chid Benz ni mkongwe na ni legendary katika muziki wa Bongo Flava na amefanya show kubwa sana yule, ambazo zimefanya hata wasanii wa Kongo walokuja zama hizo wakauliza huyo nani wakati wapo backstage. Hiyo katika historia yangu ya kwanza ilikuwa ipo kichwani kwangu. Nikasema lazima nimtafute Chid Benz, na la pili nikakutana naye tulikuwa katika tour zetu hizi za kuzunguka zunguka mwaka jana. Tukakutana maeneo ya Dodoma. Tulipofika Dodoma tumepiga tour yetu ile. Sasa nataka kushuka chini, nasikia mpo tayari kwa surprise. Nasikia watu wanasema oh, tupo tayari, tupo tayari. Mara kidogo wanampandisha Chid Benz pale, alafu ndipo King Kong watu nikasema ah, huyu nilimfikiria katika ndoto yangu, huyu lazima nifanye naye kitu. Kweli kamsha kijiji sana pale, nikasema lazima huyu akishuka nikutane naye.
Ukataka kutembelea nyota yake tena.
Nyota ya Chidi.
Sasa nyota gani wakati mimi mwenyewe nina nyota yangu hadi nimeenda katika matamasha makubwa nazunguka.
Zinatofautiana nyota jamani.
Umeona? So nyota zinatofautiana wadau, kila mtu ana wadau wake katika mziki. Usiseme nyota. Ukisema nyota mimi nitakupeleka katika mambo ya ushirikina ushirikina sana. Umeona bwana?
Akamsha kijiji vizuri, nikamwambia kamkubwa, mimi nataka niongee naye kidogo, nige namba yako ya simu. Akasema Man Fongo, nimekutana naye afu mchiziboti sana, so unajua. Sasa unajua tukishakutana sisi machiziboti, so unajua. Nikaanza kumpanga, naambia bwana kamkubwa, sasa mimi inabidi nitoe jambo moja na wewe. Akasema kweli Fongo? Akasema sasa mimi muziki wa singeli siwezi. Nikamwambia sema wewe si mbabe wewe, si kitambo tu ushafanya muziki tofauti. Akasema mimi sema muziki wa taarabu tu ndo kidogo ulikuwa unataka kunishinda, sema nimeuweza hata uwenyewe mimi napita. Nikamwambia sema baridi poa, nitakupigia simu.
Ndio kapita naye.
Ndio ukapita naye.
Bado hiyo sasa hiyo. Hiyo tukaachana pale, nikarudi Morogoro. Narudi Morogoro tunapiga tour ya Morogoro mradi tuweze kuja kupigana da. Ndo napigiwa simu pale naambiwa Jack Simela amefariki. Umeona bwana?
Kumbe ilikuwa kitambo.
Sana.
Ya ndo natoka hapo naenda katika msiba kwa Jack Simela, tumemaliza kupiga show, tunaenda kumzika Jack Simela, tunarudi tupo katika matanga, Chid Benz ananipigia simu anambia bwana Man Fongo mimi nipo Morogoro. Naambia bwana mimi naye nipo Morogoro hapa katika msiba wa Jack. Kama vipi wewe njoo, alafu tutajua tunaishi vipi. Kweli akaja pale tukawote katika msiba pale, tukatoka hapo nikamwambia sasa vipi jambo letu tunaweza tukafanya? Akaniambia poa tu, mimi nakusikiliza wewe mdogo wangu. Tukatoka tukaenda kwa DJ Malota. DJ Malota yeye studio yake ipo kule kule Morogoro. Ndio tukaenda kutoa hichi kitu. Hichi kitu chenyewe kimetoka Morogoro na kimetoka siku ya msiba wa Jack Simela.
Okay.
Sasa wanasema Chid Benz anakuwa na usumbufu fulani hivi kutaka kufanya naye kazi.
Yeah.
Kidogo tu kwa kutoboa mfuko, kidogo kwa kutoboa mfuko. Uliwezaje kumudu hayo mambo?
Kwa sababu mimi nipo vizuri katika mazingira hayo hayo, unajua.
Tunaachana navyo vipi?
Man Fongo.
Amefanya Chid Benz kafanya naye kama mdogo wake.
Yeah, na ndio maana
Na
Lakini kuna
nimegharamia hadi
ulijipanga.
habari zipo nyuma unajua
video kila kitu.
Ehe.
ya udogo. Yaani Chid Benz na Man Fongo wamekuwa washikaji sana. Ni baada ya kufanya hiyo ngoma.
Yeah.
Ni ngoma hiyo imefanywa kitambo kidogo au vipi bana? Sasa hivi ndio wameamua kuiachia.
Yeah, kitambo sana.
Lakini ule ukaribu wa Chid Benz na Man Fongo watu wanasema lakini inawezekana kwamba Man Fongo kajiingiza kwenye yale masala ya au vipi?
Yeah.
Ndio maana urafiki umekuwa mkubwa na Chid Benz. Hii imekaaje?
Alafu
Bwana, hiyo umeipata wapi hiyo kwanza wewe?
Inasemekana mtaani tunapoishi sisi huko.
wanazengo.
Hamna kitu kama hicho. Huo uongo gani huo babu?
Ha?
Huo uongo gani? Sababu ni tofauti.
Hujawahi kuvuta kamba?
Hivi unaweza kweli ukifanya mtu na mtu kama unamsupport mtu katika mziki au kama na hali yake ilivyo, mtu yupo tofauti na unamjua huyu ana kipaji na nikifanya na hivi anaweza akapata 200,000 300,000, na kulikoni kukaa tu mtu unakuja unamzingatia 2,000 hivi, kesho itamsaidia nini?
Na imsaidii kitu.
Wewe kwa wewe.
Mimi nakusikiza wewe.
Kwa mimi msanii, lakini si bora nimpe mtu Kolabo, najua kesho ataenda atapiga show atapata 500,000 laki ngapi, watu watamkumbuka Chid Benz yupo.
Sijui umenielewa, sijui haujanielewa.
Ndio.
Na mimi sijui umenielewa, lakini bado hujanielewa.
Mimi sijakuelewa. Yaani mimi namaanisha kwamba watu wanazungumza. Unajua kuna ile kauli za Kiswahili wanasema ukitembea na mwizi na wewe utakuwa, ukitembea na jambazi na wewe utakuwa.
Mwizi. Na wewe jambazi.
Sasa huyo mwizi sasa unatembea naye, labda unaweza ukakutana naye, labda mimi nimekutana na Odo hapa studio, sijui labda Odo mwizi nyumbani kwake, ila
Sasa watu wanasema,
Wewe hujui.
tumekutana studio na tumekutana studio kwa ajili ya interview. Kama mwizi Odo, mwizi Odo nyumbani kwake na tabia yake, kila mtu ana tabia yake.
swali linarudi kwako, unavutaga kamba?
Kamba ipi? Kamba si hapa naivuta hii, nimeivuta kamba.
Hata kama ya mkonge.
Ana kile una nini Man Fongo bwana, usitufiche. Una kile vigani ambacho unatumia wewe ambacho hiki kabla sijapanda stejini natumia nikipanda vibe kama lote yani.
Hakuna kile vinachotumia.
Labda tumtajie mikoa Mwanza, Arusha au Njombe, maana Njombe nayo hatari.
Hakuna kile kinachotumia. Sema mara moja moja tu waga na mimi na nani nini bia bia zile nini na kunywaga bia bia tu nikiletea.
Na ukishakunywa nasikia unakuwaga mkorofi.
Nimemkorofisha nani sasa jamani?
Huko unapokuwaga kwenye show huko lazima ugombane na wenzio yani. Hakuna maelewano ukishapiga mambo yako.
Nani nigombane naye jamani, wakati unaambiwa kunywa bia ili ufurahi, sasa unakunywa bia afu unagombana na nani tena?
Mimi bana, kwa hilo mimi namtetea bana Man Fongo, sijawahi kusikiaga fujo zake. Man Fongo ni mmoja mtulivu, lakini akiwaga kwenye stage bara lake linakuwaga matata sana.
Yeah. Kweli kweli.
Lakini unapokuwaga na Chid Benz huwa unapigaga story gani zaidi?
Morogoro kurekodi mara tatu, kushuti video. Basi. Mara moja moja tunaongea katika simu tu. Ananipigia simu na mimi nampigia simu kama anahitajika interview sehemu fulani, na mimi ndio hivyo tunamalizana malizana.
Sawa. Kwa mara ya kwanza tulishapiga hiyo, tulipiga chungu tamu nakumbuka eh? Izungumzie wewe kwa mara ya kwanza sasa ukiwa unaizungumzia mwenyewe. Ili twende nayo.
Yeah.
Unazungumza na mabaharia hawa.
Nazungumza na mabari yangu. Ya, hili ndio goma langu jipya nimeliachia hapa, ndo kwanza lina siku kadhaa tu. Nimeimba na mwanangu Chid Benz, na katika ratiba yangu nilipanga na niliwaambia tangia mara kwanza nilipokuja katika interview kwamba nitakuwa naachia ngoma kwa mfululizo mfululizo.
Nimeachia ngoma ndo kwanza na wiki moja na upukupuku ndo wapo pukupuku, kisha kidogo naachia tena ngoma jingine. Hii nayo nimeimba na star mkubwa tu kutoka Tanzania na international. Kwa hiyo na imani huu sasa anaweza kaupeperusha hata muziki wa Singeli kwenda mbali. Kwa hiyo tukae mkao wa kula tupate kolabo nyingi sana kwa wakati wa sasa hivi yani.
Sawa, Man Fongo kama tulivyoweza kumsikia na kumuelewa, mimi huwa naelewa, naona mbali sana kwamba yeye anabembea tu kwenye matawi ya watu. Katoka kwa Chid Benz kaimba na star mkubwa wa kidunia international.
Anapenda kubebwa.
Kuona kwa huyo pia na imani atabembea vizuri, atamfikisha mbali.
Sana sana sana.
Yeye anakaa kwenye
Tunasepa na mapinduzi ya kidijitali. Ni katika mzao wa kwanza wa nyumba ya burudani kiganjani mwako. Muziki
The streets are on fire.
umehamia penyewe kwa ujio wa +255 Global Radio, radio yako kiganjani mwako.